Usione wanawake eti vyombo dhaifu. Na nyie wanaume mnasoma Biblia, sijui mnasomaje Biblia. Wajua ukisoma Biblia lazima uelewe. Biblia inasema kaeni na wake zenu kwa akili, sababu ni vyombo dhaifu. Sasa neno dhaifu pale sio dhaifu hivyo unavyodhani. Ni kwamba wanawake ni vitu delicate. Kioo ni fragile, kinaweza kuharibika haraka, lakini sio dhaifu. Ukicheza na kioo kinakukata na utavuja damu mpaka ufe. Kioo. Sasa wanawake ni kama vioo, vinaweza kukukata. Alafu unaambiwa uishi nao kwa akili. Mtu akishakwambia nenda na huyu jamaa lakini uwe mwangalifu, ina maana huyo mtu ni mjanja kukuzidi. Yaani wakina mama wana akili, yaani kule unakoamkia kule unakolala walishaamka. Sasa watu wamefanya mjadala na shetani pale kwenye bustani ya Eden. Wewe unafikiri ni wenzako hao? Unajua wanaume tunakwama sana. Yaani mwenzako wameongea na shetani live, uso kwa uso. Na Biblia imeandika machache, haijaeleza mengi walioongea. Adamu, wewe umeletewa tunda tu, na wewe hata uhoji kwamba imetoka wapi, ukala. Sasa nani mjanja hapo? Aliongea na shetani au aliyeletewa tunda akala? Nani wa kuwa naye mwangalifu? Mwenzako amepiga story na shetani. Alafu unacheza naye huyo. Ndio maana Biblia ikasema muishi nao kwa akili hawa. Wamefanya mjadala na jamaa. Hivi ndivyo alivyosema Bwana Mungu. Adamu mwenyewe amejilalia huko. Adamu ametuangusha sana kwa kweli. Da. Yaani kama kuna watu ambao wametuangusha, Adamu ametuangusha sana wanaume.